من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله. السلام عليك يا وارث يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu, leo ni siku ya pili tunakutana katika hadhara hii ya al-Imam al-Hussein alayhi salam katika msimu huu, msimu wa huzni, na ambapo tunajikumbusha yale mambo yaliyoisibu familia ya Mtume na ambayo yanafaa yakumbukwe na kila anayedai kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jana katika mazungumzo yetu tulitaja kwamba mada tutakayozungumzia mwaka huu ni mada inayosema mwanadamu baina ya ubinadamu na uhayawani, masomo katika madrasa ya Karbala. Mwanadamu aliyetukuzwa kuishi baina ya ubinadamu na uhayawani. Na tukasema kwamba Qur'ani iliposema laqad karramna bani Adam, ndiyo Qur'ani hiyo hiyo ilisema inhum illa kal an'ami bal hum adall. Na tukasema kwamba Qur'ani iliposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile bora kabisa, zuri la sawasawa, umbile la ndani na nje. Qur'ani hiyo hiyo ilisema thumma radadnahu asfala safilin. Qur'ani iliyosema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, wa'allama Adama al-asmaa kullaha fatalaqa Adam min rabbih kalimatin. Qur'ani hiyo hiyo ndio iliyosema Innahu kana dhaluman jahulan, faulan jahulan, mwingi wa ujinga. Kwa mwanadamu hakikatan anaishi baina ya ubinadamu na uhayawani. Na tukaona katika mambo muhimu sana tuliyoyaona katika mazungumzo yetu ya jana ni mifano miwili ya uhayawani wa mwanadamu ndani ya Qur'ani. Mfano mmoja uliwahusu ahlul kitabi alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himar, wamepewa ilmu, wamepewa maarifa, lakini hawakuyafanyia kazi. Basi watu hao ni sawasawa na punda. Huu ni uhayawani kwa mtu atakayepewa ilmu lakini asiifanyie kazi, au akafanya kinyume na ilmu ile, akaitumia kudhuru binadamu wenzake. Ni sehemu ya uhayawani iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Maana Qur'ani imetaja hayawani wengi ndani yake, lakini imetaja uhayawani maeneo machache. Kuna kutaja hayawani na kutaja uhayawani, kuna kutaja wanyama na kutaja unyama. Kwa hivyo katika maeneo ya uhayawani ni pale anapokuwa mtu kapewa ilmu akaitumia vibaya, na mtu mwenye ilmu anapoamua kufanya jambo ovu hulifanya likawa ni ovu zaidi na likawa na athari zaidi kuliko jahili akifanya. Na tulitoa mifano. Mfano wa pili ni wa yule mwanachuoni Bal'am ibn Ba'ura ambaye alipewa al-ismu al-a'zam na akawa na ilmu kubwa, lakini Mungu kamfananisha na hayawani najis. Mathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhaf au tatrukuhu. Hapa hapatajwi mbwa, panatajwa tabia ya mbwa, uhayawani. Hii ni mifano miwili tuliitoa. Sasa leo tunaendelea kuanzia pale tulipokomea jana, lakini kabla hatujaendelea kuna nukta muhimu sana lazima tuzitaje ili tuweze kwenda mbele tukifungukiwa baadhi ya mambo muhimu sana, na hasa tunaposema uhayawani na hayawani. Si kila binadamu ana ubinadamu. Unaweza kuwa mbinadamu lakini umejaa uhayawani. Sasa ule ubinadamu wa binadamu unakufa vipi? Akawa ukimtizama ni mtu lakini kihalisia ni mnyama mwitu. Anaweza kufanya mambo ya ajabu, hayafanani hasa na utu. Lazima pawepo na vitu vinavyovunja na kuharibu ubinadamu wa binadamu, akaonekana kimaumbile mbinadamu, lakini kiuhalisia na hayawani. Na Qur'ani imekemea zile tabia ambazo zinaua ubinadamu wa binadamu na kumfanya kuwa hayawani. Na siku hizi tumewahi kuzungumza mahala fulani, hata hawa watoto inawezekana kabisa utoto wa watoto ukauawa. Ni bora kuuliwa mtoto kuliko kuua utoto. Maanake ukishaua ule utoto, tutakuwa na watoto hawana sifa ya utoto. Ubinadamu ukiuawa, tutakuwa na binadamu hawana sifa ya kibinadamu, na ndio hatari tuliokuwa nayo leo hii duniani. Ndio maana tukasema kuna uhai wa binadamu, tupigie mstari, na kuna uhai wa ubinadamu. Narudia, kuna uhai wa binadamu na kuna uhai wa ubinadamu. Kuna kumuua mwanadamu Na kuna kuua ubinadamu. Lipi bora? Lipi ni bora baina ya kumuua mwanadamu na kuua ubinadamu? Lipi ni bora baina ya uhai wa binadamu na uhai wa ubinadamu? Pengine tukashangaa sana tukisema kwamba kilichokuwa bora zaidi ni uhai wa ubinadamu kuliko uhai wa binadamu. Kwa lugha nyingine, ni bora umuue binadamu kuliko kuua ubinadamu, kwa sababu ukiua ubinadamu utabaki na binadamu wengi ambao wao ni sampuli ya wanyama kama wanyama wengine. Thamani ya binadamu ni ubinadamu wake, akiupoteza yeye ni mnyama kama mnyama mwingine, na ndio uhayawani tunaozungumza. Thamani ya binadamu yoyote ni ubinadamu wake. Ndio utaona Qur'ani inatuambia sisi, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Sasa lima yuhyikum vipi na sisi tuko hai? Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie enyi mloamini muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokuiteni katika mambo yanayokupeni uhai? Uhai gani na sisi tuko hai? Uhai uliokusudiwa ni ule ubinadamu wetu unatengenezwa kwa kumuitikia Mungu na mtume. Yaani tukimuitikia Mwenyezi Mungu na mtume katika mafunzo yake, wanajenga ule ubinadamu wetu, uhai wa ubinadamu. Lima yuhyikum, mambo yanakupeni uhai. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, tuone namna gani ubinadamu wa binadamu unauawa. Mwenyezi Mungu anasema, wa min ajli dhalik katabna ala bani Israil, na kwa ajili ya hivyo tukawaandikia, tukawafaradhishia Bani Israil baada ya yale yote waliofanya ya ukaidi. Na katika mimbari hii, katika mfululizo huu, tutaona namna Mungu alivyotoa mifano mingi ya uhayawani ikawa imebezi zaidi upande wa Mayahudi na Bani Israili. Sasa walikuwa ni watu kaidi, hawasikilizi, ni watu wana inad, hata wakipewa neema hupinduka mara moja waka ikufuru. Yani ukifikia mahala kuna watu wameshushiwa almanna wasalwa, wameshushiwa vyakula vizuri, ndege mbalimbali, vyakula vitamu kama asali, kisha wanageuka kumwambia Mungu, tumechoka bwana, hatutaki hivi. Wanamwambia ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardhu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Mungu anawaambia atastabdiluna alladhi huwa khair billadhi, atastabdiluna billadhi huwa adna billadhi huwa khair, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Mnabadilisha kilichokuwa kizuri, kile kibaya mnabadilisha kwa kizuri, kizuri mnabadilisha kwa kibaya. Manake hakuna anayependa kula mchicha mchicha na mboga mboga hizi akaacha kuku, akaacha halua, akaacha vitu vitamu. Wamekataa manna na salwa, wanataka nini? Mimma tumbitu al-ardhu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, vitunguu, vitunguu maji, matango, vitu ambavyo sisi anakula mtu wa kawaida asiyekuwa na uwezo, lakini kwa sababu ya ukaidi. Sasa baada ya ukaidi mwingi, Mungu anasema wa min ajli dhalik, na kwa ajili ya vote hivyo, katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsi, atakayeua mtu bila kisasi, ameamua kuua mtu, au fasadin fil ardh, au akafanya uharibifu katika ardhi, akachafua maadili, uasherati ukaenea, machafu yakaenea katika jamii, wanadamu wakawa kama mahayawani. Fakaannama qatala nnasa jamia. Kwa lugha nyingine, akimuua mwanadamu, mwenye kumuua mwanadamu au akaua ubinadamu. Kuua ubinadamu Ni kueneza machafu mpaka wale wanadamu wakawa hawana tofauti na hayawani. Tunaelewana eh? Yani wale wanadamu wakatawaliwa na ufisadi kiasi kwamba wakawa hawako tofauti na hayawani. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard, mwenye kuua nafsi pasina qisas, amemuua mwanadamu, au fasadin fil ard, kaua ubinadamu, fakaannama qatala nnasa jamia. Ni kitu gani kinacholeta uhai wa ubinadamu, sio wa binadamu, wa ubinadamu? Ni mafunzo ya Mungu, mafunzo ya Mtume, kwa sababu yule anayeleta mafunzo ya Mtume, mafunzo ya Mungu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa nani? Jibril alayhi salam. Na Jibrili Mwenyezi Mungu amemuita katika Qur'ani nani? Arruhu, nazala bihi arruhu al-aminu ala qalbika litakuna min almundhirin, kwamba yule roho mtakatifu. Sisi Waislamu tuna roho mtakatifu kama walivyokuwa wenzetu wana roho mtakatifu. Roho mtakatifu ni nani? Ruhul Qudus ni nani? Ni Jibril, ndio roho mtakatifu. Usije ukadhani kwamba mimbari hii kuzungumza roho mtakatifu basi tumeingiza unasara. Hapana, sisi Waislamu tuna roho mtakatifu, na Ruhul Qudus ni nani? Ni Jibril. Na kwa nini ameitwa Ruhul Qudus? Kwa nini ameitwa roho? Ni kwa sababu mafunzo aliyoyashusha kwa Mtume, nazala bihi arruhul aminu, roho mwaminifu, ala qalbika, katika moyo wako ye Muhammad, litakuna minal mundhirin, yanasababisha uhai wa ubinadamu, yani anafanya ule ubinadamu wa mwanadamu uwe hai. Kwa hivyo katika Suratul Qadr Mwenyezi Mungu anaposema tanazzalul malaikatu waruhu fiha, mufassirun wanasema arruhu ni Jibril. Swali ni kwa nini aitwe roho? Ni kwa sababu mafunzo yake yanaleta uhai. Uhai gani? Uhai wa mwanadamu kupitia ubinadamu. Anakuwa na ubinadamu kupitia yale mafunzo. Kwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu ni kukosa ubinadamu. Sasa hapo ndipo ambapo tunatakiwa tuelewe kwamba mtu ambaye ni hayawani, mwanadamu mwenye uhayawani ni yule aliokosa mafunzo mazuri, yale mafunzo ambayo Mungu anasema istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Hii ni nukta muhimu sana katika kuelewa ubinadamu na uhayawani. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha mifano mingi ndani ya Qur'an ya watu wenye uhayawani. Ashabul Ukhdud, mnawasoma katika Qur'ani, wamefanya uhayawani wa hali ya juu, sio? Ndio tukasema jana kwamba hata Mungu alipozungumza na malaika, malaika wakamwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Ni kweli mwanadamu, Qur'ani yenyewe inathibitisha amefanya ukatili sana. Ashabul Ukhdudi, wengine wangebaki wangeuawa, walikimbia kama Ashabul Kahfi, wamekimbia jamii yao kwa sababu jamii imetaka kuwaangamiza. Musa alayhi salam, Banu Israil wamekuwa wakiuawa. Yastadhif taifatan minhum yudhabbihu abnaahum, sio yadhbahu, yudhabbihu. Washadda tadullu ala shidda, mabavu yanatumika kuwaua, ukatili. Ukiona penye shadda kuna matumizi ya nguvu, popote penye shadda. Kwa hiyo adhahabahu wa dhahabahu kuna tofauti eh? Adhahabahu amempeleka sokoni kwa khiari yake, dhahabahu kamkokota bwana, pengine jamaa hataki, sio? Kwa hiyo penye shadda pana dulisha ashidda, alquwa, mabavu. Firauna sio kuwa alikuwa yadhbahu abnaahum, yudhabihu abnaahum.
Imagine nchi kila mtoto wa kiume wa kabila fulani akizaliwa anachinjwa, jambo dogo hilo? Vita kuu ya pili na ya kwanza watu zaidi ya milioni 40. Wa Mongoli wameua zaidi ya watu milioni 40. Juzi tu hapa Palestina watoto karibu 20,000 au zaidi wameuawa, watoto wadogo, acha watu wazima, watoto takriban 20,000. Kwa hivyo ukatili na uhayawani umeonyeshwa sana na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Kwa hivyo binadamu wengi wako hai, ukiwatizama unaona ni binadamu, lakini ule ubinadamu wao umekufa. Na jitihada za mimbari hii na mafunzo ya Mtume na Mwenyezi Mungu ni kuibua ubinadamu wa binadamu urudi. Akitembea hivi iwe tunaona laqad karramna bani adam, tunaona ile heshima aliyopewa. Hatuoni kal an'ami bal hum adall, hatumuoni hayawani akitembea katika sura ya binadamu. Leo hii kuna jitihada kubwa za walimwengu kutufundisha kama binadamu ni hayawani na asili yake ni hayawani, na ndiyo maana akifanya mambo ya kihayawani pia si ajabu. Wanataka tuamini kwamba kufanya uhayawani ni kufanya mambo ya asili ya binadamu, kwa sababu yeye ametokana na hayawani tu. Haya ndio mafunzo ya dunia. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umbo zuri sio la nje tu. Sisi wengi katika sisi, maanake wataalamu wanasema kwa mfano vipepeo peke yake duniani kuna aina 15,000, baina ya 15,000 na 20,000 ya vipepeo. Wale vipepeo tunawaona wako aina mbalimbali, baina ya 15,000 na 20,000. Lakini kila kipepeo anapendeza, sio? Kwa zile rangi namna alivyozichora Mungu. Wewe una rangi wewe? Wewe rangi yako mmoja tu, sio? Ima mweusi, sijui wa njano, mwekundu. Maana kuna watu wanasema binadamu mwekundu, wa njano, mweupe. Hata sisi weusi tunatofautiana, sio? Lakini rangi zetu ni hizo tu. Lakini kuna wanyama Mungu kawachora kisawasawa, kuna fani ya Mungu unaiona. Punda milia, sijui twiga, sijui tausi. Alafu kuna vipepeo kiasi hicho jamani. Wote wana rangi mbalimbali zinapendeza. Mungu kachanganya rangi nyingi pale. Maana kuna mamilioni ya rangi. Ukimwona anapendeza. Na vile vile kuna ndege zaidi ya 11,000 aina ya ndege duniani. Haya, wale ndege unaona rangi zao Mungu alivyowatengeneza. Hivi sisi na hao ndege nani anavutia? Tazama, anavutia, amechanganywa rangi eh? Ndio maana hata wewe hapa unaamua kuchagua nguo kwa rangi unayopenda, sio? Kwa sababu tunahitajia rangi za kuvutia. Hapa tukitizama, mashaallah, kila mmoja ana nguo za rangi tofauti na mwingine, na pengine amechagua rangi hizo. Kwa hivyo ahsanu takwimi haihusu nje tu na ndani. Tuna maumbile yenye vichocheo vya kutufanya tuwe binadamu, tusiwe hayawani. Huko ndani tuna akili, tuna dhamiri, tuna vitu vinatujenga tuwe binadamu, tusiwe hayawani. Vichocheo vya uhayawani tunavyo, an-nafsul ammaratu bisui, na vichocheo vya ubinadamu tunavyo. Sasa mafunzo ya Mungu yanakuja kutuvuta upande wa ubinadamu katika maumbile yetu. Alafu sheitani kazi yake kubwa ni kutuvuta upande wa uhayawani katika maumbile yetu. Tuna kabilia ya uhayawani na kabilia ya ubinadamu. Tuko pamoja jamaa? Ndani wewe una vitu ambavyo vinaweza kukufanya uwe hayawani. Ndani wewe una vitu vinaweza kukufanya uwe binadamu. Una akili na mitume ambao ni aqlun dhair, ni akili ya nje hiyo iliyokuja kukusaidia uwe binadamu. Alafu tuna yule ambaye ameahidi kuvunja heshima yetu, sheitani, Ibilisi na dhuria yake. Wale pia na wao wanafanya kazi kuvuta upande wao. Sasa ule wako uvutike uende katika hizbu ash-shaytani, maana kuna hizbullah na hizbu shaytani kwa lugha ya Qur'an.
Hapo ndipo uhayawani na ubinadamu wa binadamu unapatikana. Haya nimependa kabla hatujaanza mengine ya msingi tuyataje haya. Sasa kwa kuwa suala la ilmu tumelitaja vile tulivyolitaja, kwa mfano tumesema elimu inahusika katika kujenga ubinadamu wa binadamu. Tumeona tangu kusujudiwa na Adam na malaika. Tumeona Mwenyezi Mungu anasema iqra wa rabbuka al-akram, kwa sababu al-akram maanake kuna karamu katika ilmu, kuna heshima katika ilmu. Hakusema iqra wa rabbuka al-arham al-aqwa, amesema al-akram. Kwa hivyo katika ilmu kuna heshima ya mwanadamu, kuna ubinadamu wa mwanadamu. Lakini tukaona mifano ya ilmu inapokuwa inafanyiwa kazi kinyume, uhayawani wa binadamu unakuwa mbaya zaidi. Mfano wa nani? Balaam ibn Ba'ura. Mfano wa nani? Ahlul kitabi wale alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha. Taurati ni mfano wa ilmu na maarifa. Hili nataka tulipigie mstari tuje kuliona kwa kina. Dunia ya leo hii iliyotutangulia katika ilmu imetumia ilmu vipi? Tulipigie mstari tuliache. Lakini namba mbili, maadili, akhlaq ndizo zinazotengeneza insaniyatul insani, ubinadamu wa mwanadamu. Ndio Mtume akasema innama bu'ithtu liutammima al-akhlaqa la makarimal akhlaq. Maana lile neno al-akram, akramakum inda Allahi makarimal akhlaq, kwamba Mtume anasema hakika hakutumwa kwa jingine lolote ila kuja kukamilisha utukufu, ubora wa tabia njema. Kwa hivyo kumbe tabia njema zina utukufu, makarim, na mwenye kubeba tabia njema anabeba utukufu, heshima. Kwa hivyo ilmu namba moja, alafu maadili namba mbili. Kwa hivyo Balaam ibn Ba'ura alipewa ilmu akakosa makarim al-akhlaq. Ilmu yake ilikuwa na maana? Haikuwa na maana, bali uhayawani wake ulionekana zaidi. Baada ya kuyaona haya ambayo niliona ni ya msingi sana katika maudhui yetu ya ubinadamu na uhayawani, tutizame baadhi ya sifa za msingi za ubinadamu. Na hapa nataka tuelewane vizuri kwamba ubinadamu una sifa ziko nyingi, lakini nataja mbili. Sifa kubwa namba moja, ubinadamu una sifa ya al-alamiya, ashumuliya. Ubinadamu ni sifa inayokusanya binadamu wote kama tutakavyoona. Yaani maeneo ya ubinadamu hayana ubaguzi wa dini ya mtu, wa kabila la mtu, wa rangi ya mtu, wa chama cha mtu, dhehebu la mtu. Tukizungumzia ubinadamu tunazungumza maeneo yanayokusanya binadamu wote kwa pamoja na wanakubaliana hapa ndipo tunapopahitajia sote bila tofauti hizi nyingine zote. Yaani ubinadamu ni haja ya mtoto, ni haja ya mzee, ni haja ya Muislamu, ni haja ya Mkristo, ni haja ya Yahudi, ya Mbudha, ni haja ya Mchina, ni haja ya Mwarabu, ni haja ya Mwafrika. Ubinadamu hauna ubaguzi. Yale maeneo ya kibinadamu kama tutakavyoona nguzo za ubinadamu ni maeneo hayatofautishi mtu kwa aina yoyote ile ya tofauti. Ni maeneo ambayo kama wanavyosema Waarabu, sote fil hawa sawa, sote tuko sawa, hakuna tofauti, na tutayaelewa pale tutakapoyataja. Kwa hivyo hii ni nukta ya msingi. Kwa hiyo ni shamila alamia, na watu wote ni mutasawun, wako sawa. Yani tukisema, labda nifafanue kidogo, tukisema walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu huyu ni nani? Mwarabu, Muislamu, Mwafrika, Mhindi, mtoto, mdamu yoyote, hata kama ni mtoto kazaliwa leo, hata kama ni babu aliokongoka, anaingia katika laqad karramna bani Adam. Hakuna tofauti, wote wako sawa katika hilo. Kwa hiyo kuna ile shumulia alafu atasawi, kwamba wote tunalingana. Tunahitajia ubinadamu kwa kadri sawa. Mkristo anahitajia ubinadamu na Muislamu anahitajia ubinadamu, wote kwa kadri sawa. Tatizo letu ni pale Muislamu anapoamini mimi niko katika haki, alafu akamnyima ubinadamu binadamu mwenzake kwa kuamini kwa kuwa si Muislamu hafai kufanyiwa ubinadamu. Sijui kama tunaelewana jamaa. Na hii ni nukta ya msingi sana, kwamba zile nukta za ubinadamu hakuna anayefaa kupunjwa, wala hakuna ubaguzi, wala hakuna kumtanguliza Muislamu na kumpuuza mwingine. Wote wako sawa katika ubinadamu, na wajibu wetu sisi ni kufanyia binadamu wenzetu ubinadamu. Sasa ni nguzo gani za ubinadamu katika jamii? Hatutaweza kuzungumza zote leo, tutataja kadri tutakavyoweza. Tutaziita arkanul insaniya fil mujtama, nguzo za ubinadamu, nguzo zinazokusanya binadamu wote, wote wanahusika kwa kadri sawa. Haifai kumpunja mwanadamu kwa misingi yoyote ile. Kwanza ni karamatul insani wa ihtirami, heshima ya mwanadamu, utukufu wake. Ile heshima ya mwanadamu, namna alivyotukuzwa na Mungu, ni haki ya wanadamu wote kwa kadri sawa. Kwa lugha nyingine, Mkristo anahitajia heshima, Muislamu anahitajia heshima, mtoto anahitajia heshima na mzee anahitajia heshima. Katika darasa zetu za malezi tulisema miongoni mwa makosa yetu katika kulea ni kudhani kwamba mtoto mdogo haumii anapofanyiwa jambo ambalo ni kinyume na heshima yake. Yaani mtoto mdogo ukimfanyia mambo ambayo sio ya heshima pia si sawa, anaumia. Ukaanza kumkosoa mbele ya rafiki zake, mbele ya wageni walipokuja nyumbani pale, ndo ukaanza, huu mwanangu sijui hivi na hivi, na hasikii, mwangalia alivyokuwa. Lile linamuuma sana akifanyiwa mbele ya watu, kwa sababu umemvunjia heshima. Haya, na mtoto naye kuna kuvunjiwa heshima. Naam, naam, mtoto anaweza kuvunjiwa heshima na itamwathiri kisaikolojia. Tuko sawa katika hili. Sasa usikae ukapanda katika mimbar ukaanza kutukana wengine kama vile hawana heshima. Hapana. Sikilizeni katika hadithi ya Abu Abdullah As-Sadiq alayhi salam. An Abi Abdullah alayhi salam qal, alisema hivi baada ya kuulizwa, huyu bwana akiitwa Sinan alimuuliza al-Imamu As-Sadiq alayhi salam, qultu lahu rajulun qata'a ra'sa mayitin, vipi kuhusu mtu alokata kichwa cha maiti? Yani mtu kishakufa alafu ukaenda ukakata kichwa chake. Imamu anauliza vipi kuhusu mtu alioamua kwenda kukata kichwa cha mtu ambaye ni maiti aishakufa, akaamua akate tu kichwa chake, maana kishakufa hana maana tena ya kuishi, basi na akachezea kiwiliwili chake akakata kichwa. Imamu akasema maneno tunayoyajua katika fiqh, qal hurmatul mayyiti ka hurmatil hayy fahtarimuhu. Imam Sadiq akasema heshima ya maiti ni sawa sana heshima yake akiwa hai, mheshimuni. Yani heshima ya mwanadamu hata akifa heshima yake iko pale pale. Ndio maana maiti wetu na sisi tutakapokufa tunakoshwa, sio? Hatukoshwi tu, na manukato pia tunatiwa, tunavalishwa nguo kwetu sisi nyeupe, Kwa wenzetu watavalishwa hata suti na tai na viatu. Yote hiyo ina maana kwamba mwanadamu ana heshima hata kwao, sio? Hapa sio mjadala wa kwamba anafaa avalishwe suti au asivalishwe, sio mjadala wetu. Mjadala ni kwamba wanamheshimu au mheshimu, wanamheshimu, si ndio? Ndio maana wanamvalisha. Ndio maana pakitokea ajali leo mbele ya macho ya binadamu pale, hawamuachi mwanadamu barabarani kama jibu tu lilokufa barabarani, kwa sababu heshima ya mwanadamu akifa na akiwa hai iko pale pale. Na nyinyi mnafahamu kisa cha Mtume kinachonukuliwa na vitabu vya Waislamu kwamba siku alipopitishwa Yahudi jeneza lake, Mtume akiwa na maswahaba, Mtume akasimama, alafu na maswahaba kwa heshima kwamba ile ni sunna ya Mtume, ni fiili, na wao wakasimama, jeneza likapita. Kisha baadaye walipoketi wakamwambia Mtume, lakini Yahudi huyu bwana, vipi unakuwa umesimama kwa ajili ya Yahudi? Mtume akamwambia, lakini si binadamu, si nafsi hiyo? Kwa maana uyahudi wake hautufanyi sisi tukapoteza sifa ya ubinadamu aliokuwa nayo. Ni binadamu, ana heshima yake hata akiwa Yahudi. Kwa hivyo nukta ya kwanza ni ile heshima. Tuko sawa sote, hata kama ni mtoto mdogo ana ile heshima mwanadamu. Na katika mjadala wetu mara nyingi tunasema ilani ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa mwaka 1947 48 inasema kwamba haki ya kwanza ni haki ya uhai. Hakuna mwanadamu mwenye haki ya kumpokonya mwanadamu mwenzake uhai. Sawa, tumekubaliana. Swali letu kila mara ni kwamba haki hii ya uhai inaanza lini kwa mwanadamu? Inaanza akishazaliwa au hata kabla hajazaliwa? Madhali anaitwa mwanadamu katika tumbo la mama yake, ana haki hiyo? Ndio utaona tofauti. Maana watakuambia kwamba inajuzu kutoa mimba katika hali yoyote ile, kaamua tu atoe mimba. Si tunasema kikishakuwa kiumbe kimetimia katika tumbo la mama yake, kukitoa ukakiua ni mauaji kama mengine. Kwa hiyo haki ya kuishi mwanadamu inaanza tangu alipokuwa mwanadamu, hata kama yuko katika tumbo la mama yake. Tena ajabu ya Uislamu kwamba haki hii ni haki ya Mungu kaiweka, katupa sisi. Mnaelewa kwamba kujidhuru ni haramu katika Uislamu, sio? Haya, unasema huu ni mkono wangu, madhari ni mkono wangu na haki ya kuukata. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kwamba madhari mkono ni wa kwangu bwana, hata nikiukata nani ataniuliza? Hapana. Pengine nchi zetu duniani mtu akijiua au akijaribu kujiua kisha kwa bahati nzuri hakufa, anashtakiwa, eh? Umejinyonga wewe, bahati nzuri kamba ikakatika, unakamatwa, unashtakiwa. Haya, kwa nini jamaa? Pengine wanasiasa wana malengo yao bwana, kwamba wote mkijiua bwana, kuna nchi tena tutamtawala nani bwana, nani atazalisha, eh? Pengine wana sababu zao, lakini tunasema heshima ya mwanadamu, hata akijaribu kujiua yeye atokomee ni kosa. Kukata kidole chako hairuhusiwi, japo ni chako. Na ndio utaona duniani leo hii watoto hawa ni mali ya jamii. Hii lugha inazungumzwa kwa maana kwamba huwezi ukamdhuru mwanao kwa sababu wa kwako, jamii itasimama ikukamate. Na kwenye nchi za wenzetu utapokonywa akalelewe na serikali kwa sababu ya heshima, na heshima hiyo ya mwanadamu katika hali yoyote ile. Na Uislamu haujakomea katika heshima tu inayohusiana na uhai wake, bali hata kuheshimu ile mikataba tunaoifanya na mtu si Muislamu. Jamaa, sisi Waislamu tunaheshimu dini za wengine, kwa sababu katika kuheshimu dini na nyumba zao za ibada na zile rumuzi zao ni sehemu katika kumheshimu yule mwanadamu. Na hili ni tatizo tulokuwa nalo leo hii Waislamu katika jamii. Mtu anasema kafiri huyo, Yani kafiri maanake hata kanisa livunjwe, yeye pia hana haki ya kuendelea kuishi. Jamani, ndio Uislamu umefundisha hivyo? Hapana. Imamu Ali alipomtuma Malik al-Ashtari kwenda Misri kuwa ni gavana, alimuhusia maneno marefu mnayoyajua. Miongoni mwa hayo alisema hivi: wala tunqidhu ahdahum ba'da tawkidihi, wala usivunje ahadi baada ya kuwa imepitishwa. Mmekubaliana na watu si Waislamu kwamba mambo haya na haya na haya tuyafanye, usivunje hiyo ahadi. Na vitabu vya fiqh vyote vinasema hivyo, sio? Qur'ani inasema hivyo. Katika Sulhul Hudaybiyah, Bwana Mtume mwenyewe anafanya mkataba wa maridhiano baina ya yeye na makafiri wa Kikureishi Makka. Mkataba unaandikwa ule, Mtume anataja maneno, anafanya imlaa, yumli, hadha ma ahida alayhi Muhammadun Rasulullah. Mtume akataja kwamba yeye ni Muhammadun Rasulullah. Jamaa wakasema, ah bwana, vipi bwana, utaandikaje Rasulullah bwana? Sisi tungekuwa tunakubaliana wewe ni Rasulullah, tusinge kupiga vita, sio? Futa bwana hilo, sio? Ndio lugha zetu hizo. Mtume akaamrisha ile Rasulullah itolewe. Ikitolewa maana yake kwamba yeye si Rasulullah. Yeye ni Rasulullah. Lakini kwa nini akaondosha? Kwa sababu ya kuheshimu upande wa pili. Na nataka tuelewane kwamba kuheshimu wengine haina maana ya kukubali wanachokiamini. Kuna kuheshimu na kuna kukubali wanachokiamini. Sisi tunazungumzia kuheshimu nyumba zao za ibada, kuheshimu rumuzu zile zao, kuheshimu mambo yao. Hivi ni vitu vipo katika Uislamu. Na Imamu Ali alipoendelea mbele kwa Malik al-Ashtari alimwambia hivi: alzimuhum ma alzamu bihi anfusahum, walazimishe watekeleze yale walioahidi kuyatekeleza. Maneno haya yamechukuliwa kama kaida inatumika sana katika sheria, eh? Alzimuhu ma alzamu bihi anfusahum. Na mfano ambao tumewahi kuusema lakini sio katika muktadha huu, kwamba anaposilimu mtu ambaye si Muislamu, Mkristo, kaingia katika Uislamu, yeye na mkewe na watoto. Swali, Muislamu James, Muislamu Masawe, mke wake Maria, watoto wao wengi kina Edward na wengine wameamua kusilimu wote wakaingia katika Uislamu. Swali, wale watoto hukumu yao nini? Ni watoto wa zinaa? Eh? Haya, kwa nini wasio watoto wa zinaa wakati ambapo hawakufunga ndoa ya Kiislamu? Swali, ile ndoa tutawaambia sasa ndoa hii sio halali, kwa hiyo nyinyi hamkuoana, lazima muoane Kiislamu. Ndio fiqh inasema hivyo. Nyinyi si mnasoma fiqh? Wale wanaitwa auladu zina wale, kama hawaiti auladu zina, maana yake nini? Maana yake Uislamu unaheshimu ile itikadi yao walipofungishana ndoa, umeheshimu. Na ikitokea mabwana hao wamesilimu, lakini tangu hapo hawakufunga ndoa ya Kikristo, pale kuna tatizo. Tunasema nyie hata huko mlikotoka huko ndoa yenu ilikuwa haikubaliki, kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tufanye nini? Tuwahukumu kwa kaida, alzimuhum ma alzamu bihi anfusahum. Wao wanalazimika kufungishana ndoa Kikristo. Wakifungishana Kikristo wakasilimu, wale watoto ni watoto halali. Lakini ikiwa ni Mkristo kachukuana na mwenzake wakazaa watoto bila ndoa ya Kikristo wakaingia ndani ya Uislamu, huyu tuna tatizo naye kisheria. Jamani, tuko pamoja? Maana yake nini? Tunaheshimu kile wanachokiamini na wao wanatakiwa waheshimu, na heshima hii ni ubinadamu, na sheria ya Kiislamu imetuhimiza hivyo. Kwa hiyo tutambue kwamba kuna maeneo ya kuheshimu mwanadamu ambayo ni moja katika nguzo za kibinadamu. La kwanza ni hili karamatul insani wa ihtiramihi, na kumheshimu mwanadamu ni kuheshimu itikadi yake, kuheshimu mwili wake, kuheshimu uhai wake.
Bila kumtofautisha umri, rangi na kingine chochote. Hili insha Allah tutalikamilisha katika mazungumzo yetu yajayo. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallu